Bwana, katika stori kubwa ambayo imetufikia leo ni stori ambayo inamuhusu aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara alivyoruka na askari kutokana na kauli zake baada ya mchezo kuisha katika uwanja wa KMC Complex wakati anafanyiwa interview. So kulikuwa kuna mchezo kati ya Yanga pamoja na Tanzania Prison ambapo Yanga waliweza kushinda magoli 4 kwa mtungi katika uwanja wa KMC Complex. Sasa kilichokuwa kinaonekana pale ni kauli kupishana kati ya Haji Manara pamoja na askari magereza, ambapo askari magereza alimwambia Haji Manara kwamba wanahitaji kupita kwa sababu gari yao ilikuwepo nyuma ya gari ambalo Haji Manara alikuwepo wakati anafanyiwa interview. Sasa Haji bwana yeye pia akatoa kauli zake kwamba watolee amri wafungwa wenzako, so mimi. Hii ni kauli ambazo alizitoa Haji Manara na kupitia kwenye hiyo interview ambapo alikuwa anaifanya na waandishi wa habari kwa askari magereza. Sasa watu wameweza kutoa povu bwana kutokana na lile ambalo Haji Manara ameweza kuliongea. So kupitia kwenye comment section kwenye kurasa zetu, kuna jamaa anaitwa Tamasha Pascal Chuma, yeye anasema elewa neno wafungwa wenzie. Lakini pia kuna mshikaji mmoja anaitwa Levi, yeye anasema ila walemavu wakorofi sana sababu wanajua jamii inawatenga. Bana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya comment section ya washikaji. Lakini pia kuna mshikaji anaitwa Black 276 Diamond wanasema huyu sio wa kumchekea wala kiki sio sawa, angezalilisha kwa jibu nusu linaloendana na ukweli, angerusha ngumi. Bwana, inoma sana. Dalik Msimbe anasema hivi, wewe 00 unajikuta na hivyo yani, au sio? Noma sana. Official Nyoka anasema muulize Baba Levo. Bwana, noma sana. Hizo ni comment section za wadau ambao wameweza kuliongelea kuhusiana na hili ambalo Haji Manara ameweza kuliongea kwa askari magereza kuweza kumjibu vile anavyotaka yeye, na wengi wanaonekana wapo negatively kwa sababu hawakupendezwa na maneno ambayo Haji Manara alikuwa ameyatoa pale kwa askari magereza hivyo. Kumbuka kwamba haya majeshi lazima yaheshimiwe na kauli ambazo wanazozitoa pia lazima ziheshimiwe kutokana na kile ambacho unachokisema. Sasa sina mengi zaidi kutokana na hili ambalo wengi wamelisema. Sasa weka comment section yako we hapo kuhusiana na hili ambalo Sunday Manara amelisema kwa askari magereza huyu, na kuacha na hichi kipande ambacho Sunday Manara ameweza kukiongea kuhusiana na huyu askari magereza, halafu sasa utaniambia kwenye comment section. My name is Charles Kayombo na hii ni 255 Msanuaji Charles Mastori. We out.
Huyu jamaa anasema nini kwani? Eh? Eti anasema nini? Ah, gari yao. Tunatoa safe, ndugu zangu hao wana habari. Sasa mbona kwa hiyo ukiwa gari yenu? Ah, wewe huwezi kutoa amri hiyo. Wewe nani katika nchi? Kwa sababu uko magereza. Unaweza ukaamini kwa maondo ukatoa amri hiyo? Yaani kwa sababu wewe ni afisa magereza kweli? Yaani kwa hiyo gari inahusiana nini na interview yangu? Kwa hiyo ukishakuwa afisa magereza unaweza ukatoa amri kwa kila mtu. Unadhani kuna mfungwa hapa? Wewe sikiliza, watolee amri wafungwa wenzio, sio mimi, sawa? Wala hao huwezi kuwatolea amri. Gari lenu linahusika vipi na interview yao? Hao unaweza ukawatolea amri. Wewe sikiza kwamba huwezi kutoa amri tena, nilikuwa sitaki kuondoka. Haya, ngoja tufanye interview. Mimi nazipenda hizo shari. Haya, leta askari wenzio. Eh? Uzi huyo. Utakutisha mimi, utanitisha mimi wewe. Kisa askari magereza.
Na Haji akiwa anamaliza hivyo interview yake na anaondoka katika dimba la.